Hi ladies and gentlemen, so guys, nilikuwa pale kwa mazishi ya mwenda zake Betty, na guys, wacheni niwaambie Wavinya Ndeti kuna mambo yenye alisema and akaongelelea kuhusu vile Wakenya walikuwa wanamwambia ameshikiwa sijui UK na money laundering and guys, mimi kuna vitu ningetaka kusema. Yani mimi I don't know why I don't like politicians and I don't even trust them. Like I don't trust any politicians. Hata mseme ni mzuri ama sio mzuri. So Wavinya Ndeti pale kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalinifanya alisema yakanikera, but I'm sorry to say this. Wavinya Ndeti alisema atajenga hospitali kubwa Machakos kushinda hata Kenyatta National Hospital. Akasema hivyo nikakumbuka vile saa hii wakati ambao walikuwa UK news zilitrend sana pale Twitter. Kangundo Hospital level 5 ilikuwa choo zote zilikuwa zimeblock, hakukuwa na maji, hata wagonjwa hawakuwa na maji hata ya kuoga hata ya kufanya nini, mpaka Musyi FM wakapost vile choo zilikuwa zimeblock, vile huko kulikuwa kuchafu. Aya, nikaona tena wagonjwa huko wakisema vile wanaenda kununua dawa nje, sijui wanaenda kufanyiwa nini. Yani I was like sasa Wavinya Ndeti anataka kujenga hospitali kubwa Machakos County, badala aende aangalie hiyo, eh? Yani nilishindwa ni kwa nini guys. I was totally worried, like I was worried. Alafu akasema vile atajenga nini, vile kutakuwa atajenga National Stadium. Nikajiuliza mbona kuna nini, mbona kuna inaitwa aje ile inaitangwa aje stadium, People's Park, sorry. Ukiangalia pale kuna People's Park but haiko nini vile, as in haiko haijakuwa, yani ni kama imeachiliwa tu, imeachiliwa tu. So I was like yani ningekuwa in a position nimuulize maswali tu. I was like, okay, now honorable, you want to build another stadium, what about People's Park? Imekaa hivyo yani inakaa tu vile inataka. What of to renovate hiyo stadium, hiyo People's Park, alafu tuachane na mambo ya kujenga mastadium zingine, eh? What of turekebishe Kangundo Level 5 Hospital, alafu usijenge hospitali ingine kwanza. Yes, I know you Kenyans, maybe if that is true, maybe you might be excited simply because you are going to get some jobs there. Kutakuwa na job opportunities hapo mahali atakuwa anajenga, but in real sense ataongezea zingine wakati ambao hizo zingine bado hazijakamilika. So mimi alisema hivyo kwa mazishi, but mimi sikuona, yani mimi nilisikia tu. I felt so bad because the time honorable was in UK, rumors zilienda viral akiambiwa alikuwa ameenda kuficha pesa sijui nini. Me about that I can't comment on that, although alisema kwa maziko ilikuwa yani alisema tu ilikuwa rumors, alisema ni uongo, akasema vile ata arrest hao watu wenye walispread hizo news. But for me guys, wacheni niwaambie, at that time nilichukua tu kamera yangu, nikachukua tu laptop, nikajaribu kufuata hizi news za honorable, nikafikiria kumchamba. Mimi I was to kumchamba. Ah, nikasema hapana, this is my governor, I can't dare to do that. You guys, at that time yenye alikuwa huko UK, ndio Kangundo level 5 ilikuwa choo zote zilikuwa zimeblock. Alafu the worst thing, Musyi FM wakaziposti kwa mitandao na hiyo story ikaenda viral. I was like, hey Jesus, we elected you like to help us, to help our country, to sorry, to help our county. Now look at what is happening, eh? I know, haezi fika, haezi shikanisha mambo zote, but guys, hospitali hiyo People's Park inaweza baki tu ikikaa hivyo kishagalabagala, but what about this hospital? Hmm? Imagine mtu anapelekwa Kangundo level 5, Huyo mtu anaenda kupimwa ni nje, anaenda kupimiwa nje, madawa anaambiwa endee nje. Eh? Hakuna maji, yaani mtu anakaa hapo tu aje, like how mtu analalia kitanda ya hospitali, hakuna usaidizi yenye anapata, eh? Manze, mimi hata and then again kitu yenye ilinishangaza, alikuwa anaambia watu si 2027 nitarudi tena, si 2027 ni mimi mtanirudisha bado, eh. Hata kama watu wanasema ametengeneza tengeneza barabara huko Machakos, manzi manzi, ukitaka hata guys, wachani niwaambie, ukitaka vitu zingine ziende tu mrama, fanyia watu at least something, do something. Like mimi hiyo Kangundo Hospital level 5 inaniuma sana. Inaniuma sana kuona vile wagonjwa wanahangaika huko. Hiyo ni level 5 hospital, wagonjwa ndio wao. Imagine hakuna maji, hakuna hata maji ya kuoga, hakuna hata nini, eh? Na hiyo ni hospitali, hospitali ya serikali. Like seriously guys, we have to think about it. And then mimi ningetredisha hiyo kitu hiyo wakati hiyo Kangundo level 5 ilikuwa imetrend, ningeitredisha, nikaona tu hakuna haja. Mi I don't like politics at all, at all. Mimi hata sijawahi ongelelea mambo ya politics. Hmm? Ni vile tu hiyo hospitali inaniuma, hao wagonjwa wenye wako hapo. We are not even related, but I see how they are struggling, how they are suffering. Mpaka mtu anatoa maji kwa duka analetea mgonjwa wake. Unaona tu mtu akipaka katowel anajipanguza panguza tu hivi juu huwezi oga, hakuna maji kwa bathrooms, washroom hazina maji, eh? I'm sorry to say this, na kama kuna mahali nimekosea mimi, I'm sorry, but who is concerned? If this young lady, sorry, if honorable is not concerned, who else is concerned? At least ajenge hiyo nini, alete zile vitu zime aziko hapo kwa hiyo hospitali, because that is a level 5 hospital. Hiyo ni hospitali yenye inategemewa na watu wengi, lakini si kwenda kwa siasa anaanza kusema vile atajenga hospitali kubwa, sijui national, sijui yenye imeshinda KNH, aanze kusema vile atajenga stadium kubwa. Hapana, kwanza atengeneze zenye ziko hapo. Na mimi kama nimekosea, mimi mnisamee. Mimi sipendangi kuongea mambo ya politics because nikianza tu nasikianga tu kuumwa na kichwa. They are all liars. Yani they take us as if we don't even have medulla oblongata. It's like we don't think, it's like we are kids. Hmm? Imagine wakati ambao unapea mtu kura, anakuahidi mambo mingi. These people, they are all the same. Unasikia huyu mwingine alitenga mamilioni, akatenga akatenga, saa hii amekuwa king of sky. Kama sio king of sky utampata akidanganya watu. Hmm? Now what about Honorable Wavinya Ndeti? Tulikupea kura, kama unataka tena tukurudishe, do something yenye tunaona kwa ground, tunaona at least tutakurudisha tena. Lakini kama ha. Anyway guys, let me know what you think about it at the comment section. Bye bye.